Let you know.
Wakati jua likichomozea mashariki kuelekea magharibi, nayafikicha macho yangu ambayo hajawahi kunidanganya. Macho yangu yananionyesha kuwa kuna bara moja linaitwa bara la Afrika. Ndiyo, bara lile lililokuwa likiitwa na wazungu Black Continent, wakimaanisha bara jeusi. Baada ya kuyafikisha macho yangu, napiga goti kumwomba dua Allah kwa kuniamsha salama. Katikati ya dua nawakumbuka fundi mbalimbali ambao waliwahi kusakata kabumbu wakiwa na roho halisi ya Kiafrika. Ni ile roho yenye imani kuwa bora punda afe lakini mzigo ufike. Hapa namzungumzia Abedi Pele, baba wale vijana Andre Ayew na Jordan Ayew, Yaya Toure, ndugu wa damu wa Kolo Toure, Samuel Eto'o the Fils, Asamoah Gyan, mwamba aliyedhulumu Afrika kwa kukosa penalti muhimu dhidi ya Uruguay pale Soccer City kusini mwa Afrika. Namuona George Oppong Weah, Mwafrika pekee mwenye Ballon d'Or kabatini. Kwa sasa anakalia kiti cha urais pale nyumbani kwao Liberia. Na waona mastaa wengi mno akina JJ Okocha, Michael Essien, hata huyu Roger Milla. Nawapa mgongo kwa kuwa sala zangu sio muhimu sana kwao kama anavyoihitaji Didier Drogba. Didier Drogba anahitaji sana sala yangu baada ya kuchukua fomu ya kugombea urais I.F.A, yaani Ivory Coast Football Association. Ningekuwa mpambe wake katika kampeni hizi, ningeanza kwa kuyataja majina yake yote, yaani Didier Drogba Yves Stebil wa mwaka 1978. Ningewakumbusha ni miaka 25 tu ndiye aliyotumia kutushawishi kuwa ni miongoni mwa washambuliaji bora duniani, akianzia soka lake katika klabu ya Levallois nchini Ufaransa na kufika tamati katika klabu ya Phoenix Racing ambako aliacha hisa kadhaa. Nitawaambia kuwa hapa katikati alipita katika vilabu vya Le Mans, Guingamp na Olympique Marseille ya huko Ufaransa, kabla tajiri wa Kirusi Roman Abramovich kuingiza mkono mfukoni na kuchomoa paundi milioni 24 na kumkabidhi jeuri Jose Mourinho ambaye alimvuta Drogba darajani. Safari ya Didier Chelsea ilianza mwaka 2005 ambapo alitoa taji la ligi kuu Uingereza, huku akikumbuka kwa bao lake la usiku dhidi ya Bayern Munich the Bavarians katika uwanja wa moto, yani Allianz Arena. Nitawaambia kuwa Drogba ana magoli 164 katika klabu ya Chelsea, huku akiwa mfungaji bora katika timu ya taifa ya Tembo wa Afrika, yaani Ivory Coast, akiwa na mabao 65. Ligi ya mabingwa Ulaya aliiacha akiwa na mabao 44. Nitamnadi kwa kusema kuwa kama nahodha wa Ivory Coast alishiriki katika kuomba amani baada ya kuahidi ushindi katika michuano ya kombe ya mataifa Afrika. Nitamalizia kwa kusema kuwa kampuni yake ya EPP Didier Drogba inazidi kutoa msaada magharibi mwa Afrika. Ulikuwa nami Kurwa Janes katika Lets You Know, na kusihi usiache kusubscribe, kulike na kushare MSJ Online TV.